Tinsley, does client confidentiality mean nothing to you?
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na episodi ya 5 ya She-Hulk Attorney at Law katika mfululizo wa TV show kutoka Marvel. Episodi yetu ya 5 ilibezi sana katika mpambano wa kisheria kati ya Titania na Jenny Walter kugombania jina la She-Hulk, na pia tulipata nafasi ya kukutana na Alonso aka Drip Broker ambaye mchizi sasa ni mtu wa fashion na pia ni fundi mtaalamu wa kushona nguo, na pia tulipata reference mbalimbali za masuperhero watakaokuja ndani ya MCU. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ndani ya chaneli mpya hii ya Vibanda Umiza. Na pia kuna link ya Telegram ipo chini hapo kama unataka mawasiliano au kama kuna movie ambayo unahisi hujaelewa na unataka ni review, then nitaiweka kwenye ratiba na kama nikipata muda nitaifanyia kazi. Sini ya kwanza kabisa tunakutana na tangazo la Titania akiuza vipodozi na huku akitumia jina la She-Hulk, na moto wake sasa katika hizi bidhaa ulikuwa Beauty is Strength. So kwa ujumla pati mojawapo ya hii episodi ilikuwa ni maisha ya watu wa social media pamoja na biashara zao ambazo mara nyingi sasa huwa ni bidhaa feki au ambazo hazina ubora na huwa wanaziuza kwa bei ya juu sana. Na mabango ya Titania yalikuwa kila sehemu, na ubaya zaidi sasa hadi ndugu zake She-Hulk, mfano binamu yake anaitwa Chadi, alidhani kuwa vipodozi vinavyouzwa na Titania ni vipodozi vya Jennifer Walters. Na tunaona hapa hadi logo ya She-Hulk ilikuwa na chapa ya Titania. Hiki kitu Jennifer Walters hakukipenda kabisa na akaamua kumfuata Titania na kumind kwa nini anatumia jina lake la She-Hulk, na hiki kitu kilimuuzi sana, na baadaye ikabidi waingie mahakamani. Na mahakamani sasa Jennifer Walters aka She-Hulk alikuwa chini ya mwanasheria mmoja ndani ya kampuni anayofanya kazi anaitwa Mallory Brook, ambaye binafsi ni mdada ambaye namkubali sana katika ulimwengu wa sinema. Na kwa wale waliocheki TV show moja inaitwa Altered Carbon, basi watakuwa wanamjua vizuri huyu mdada.
Yet here you are, after hundreds of years. How do you justify your hypocrisy?
Hypocrisy implies choice. I was brought back against my will, but I am an envoy. I take what is offered.
Na baadaye tunamwona Pug na Nick wakimtafuta mchizi mmoja anaitwa Alonso aka Drip Broker, ambaye ni mchizi maarufu sana kwa kutengeneza nguo za masuperhero. Na mchizi sasa walikuwa wanamuita Drip Broker. Na kwa wale waliocheki TV show ya Falcon na Winter Soldier, tulimwona Sharon wakimuita Power Broker, ambaye kwa lugha nyepesi ni kama mtu wa madili anayeuza silaha au nguvu za masuperhero kwa mtu yeyote yule mwenye pesa za kutosha. Na hapa pia tuliona Marvel wakiwapa middle finger watu wote ambao walikuwa wanauza vifaa fyeki vyenye nembo ya Marvel, mfano Avenger au Avengers. Na hivi vitu feki sasa kwa lugha mashenzini tunaviita bootleg. Na huyu mchizi waliokutana naye hapa alikuwa ni Midomani na hakuwa Alonso. Na baadaye Pug na Nick wanafanikiwa kufanya appointment na Alonso, na kwa kusema client wao anayetaka nguo ni member wa Avenger, ila kiuhalisia sasa She-Hulk bado si member wa Avenger, na kiuhalisia zaidi hadi sasa hakuna kundi linaloitwa Avenger. Kwa upande mwingine, Jennifer Walters alifanikiwa kushinda hii kesi kwa sababu washikaji ambao alienda nao deti walimtetea vizuri, especially mchizi aliyemla mzigo ambaye alisema She-Hulk ni mtu tofauti kabisa na Jennifer Walters, na alikuwa anaamini She-Hulk alikuwa na personality tofauti kabisa na aliweza kumpenda She-Hulk ila hakumpenda Jennifer Walters. Kutokana na hili sasa, Jennifer Walters anastahili ili jina la She-Hulk. Na baadaye tunakutana na mchizi huyu anaitwa Alonso aka Drip Broker, na neno drip ni slang fulani hivi ya Kimarekani ikimaanisha style au fashion. Na mchizi wetu Alonso huyu alikuwa na zile stereotype za wakaka wanaofanya kazi kwenye sekta ya fashion. Nadhani kwa hapa tunaelewana vizuri, ila kwa sisi wapenda movie kidogo tupo open minded. Nadhani Alonzo ataplay part kubwa sana ndani ya ulimwengu wa MCU kwa kutengeneza mavazi ya masuperhero mbalimbali. Na mfano mzuri sasa ndani ya show yetu hii tuliona hapa aitengeneza nguo za Daredevil, na binafsi Daredevil ni moja ya character ninayokubali sana ndani ya ulimwengu wa MCU, na kama hujapata nafasi ya kucheki show zake unaweza zicheki, si za kukosa. Ila kwa bahati nzuri sasa tutapata TV show mpya kabisa ya Daredevil ambayo inaenda kwa jina la Daredevil Reborn, na ikitoka tutazivunja vunja episodi zote. Ila kabla ya hapo nitatengeneza video kuhusu Daredevil hapo baadaye. Na hapa sasa tunamwona Nick akisisitiza kuwa ingawa Jennifer Walters si memba wa Avenger kwa sasa, ila atakuwa memba wa Avenger very soon kwa sababu ana uhusiano na Hulk by blood. Na kwa hapa sasa uhusiano wake na Hulk by blood unaweza kuwa na maana mbili, yani maana ya kwanza ni binamu yake na maana ya pili ni Jennifer Walters alikuwa She-Hulk kwa sababu ya kumwagikiwa na damu ya Bruce Banner. Na hapa sasa Alonzo aka Drip Broker anakubali kumtengenezea suti Jennifer Walters, na hii suti sasa itakuwa flexible, yani inamfiti Jennifer Walters, na pia anapobadilika kwa She-Hulk inatanuka na kuufiti mwili wake. Na TV show wakati inaisha tulipata reference mbalimbali za X-Men, Deadpool, Black Panther, Captain America na memba wengine wa MCU. So hapa nitachagua baadhi ya reference ambazo tunazitarajia ndani ya MCU. Reference ya Black Panther ilikuwa chini hapa kidogo, Long Live the King. Nadhani movie yetu ikitoka hapo Novemba tutajua Black Panther anayefuata ni nani.
Good friends we have and good friends we've lost along the way. In this great future, you can't forget your past. So dry your tears, I say.
Na pia kulikuwa na reference ya Fantastic Four. Kuna kiatu hapa kilikuwa na muonekano wa The Thing, moja ya memba maarufu sana ndani ya movie ya Fantastic Four, na hadi sasa hatujui ni watu gani hasa watakaocheza hizi nafasi za Fantastic Four. Na kwa wale ambao wanapenda mambo ya sayansi wanaweza enjoy sana movie za Fantastic Four. Na pia kulikuwa na reference ya Deadpool, na wote tunajua kuwa Deadpool atakuja soon ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kuna kiatu hapa cha njano Mixer Blue, na hii ni reference ya Cyclops. Kwa wale wana wanaozijua movie za X-Men vizuri, basi wanamjua mchizi ambaye alikuwa anatoa nishati fulani amazing kutoka kwenye macho, na ni mmoja wa memba wakubwa sana ndani ya X-Men. Na huyo mchizi sasa ndo anaitwa Cyclops.
To them, taught them to control their powers, and in time.
Na pia kulikuwa na kiatu hapa cha Spider-Man. Nadhani hapa haihitaji utambulisho sana kwa sababu wote tunamjua Spider-Man ni nani. Na pia tunaona hapa kulikuwa na viatu vya Moon Knight, mchizi huyu ambaye anachukua nguvu kutoka Duat kwa mungu mmoja wa Kimisri anaitwa Khonshu. Na kwa wale waliocheki review zangu za Moon Knight wanaweza kujua vizuri huyu mchizi.
What a waste. Do you want death? Or do you want life? Do you swear to protect the travelers of the night and bring my vengeance to those who would do them harm? Yes. Then rise. Rise and live again as my fist of vengeance, as my Moon Knight.
Na pia kulikuwa na viatu vya Nemo ambaye tutakuja kumuona fresh hapo baadaye ndani ya movie ya Black Panther.
Kwa ujumla kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo nikianza kucheki kila kimoja hatuwezi kuvimaliza. Nadhani episode ya 5 ilikuwa fresh, especially kwa kumintroduce Alonso aka Drip Broker. Kama nilivyosema mwanzo, huyu mchizi hata play part kubwa sana ndani ya ulimwengu wa MCU. Na baadaye nitaenda kucheki episode ya 6 ya She-Hulk Attorney at Law, na kesho jioni nitatoa review yangu bila kuchelewa kwa episode inayofuata. Stay tuned.